Karibu wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo ya matukio ambayo yanaendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya hii leo tarehe ni 11 Septemba mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra na kanda hii ya siku ya leo imekuwa sponsored ama imeweza kuthaminiwa naye Daniel Njuguna aka Dan Msaniz. Asante sana kwa kuweza kusponsor kanda hii. Mpenzi mtazamaji, vijana wa Gen Z wa taifa la Nepal wameweza kutikiza dunia na maandamano ambayo yaliweza kufanyika upande wa Nepal yameweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kucancel, kufutilia mbali upuzi ambao walikuwa wameleta kutaka kuongeza term limit. Mfano, katika taifa la Nepal vijana wa Gen Z baada ya kuweza kughadhabishwa na jinsi ambavyo rais wao mwenye alikuwa ni prime minister anaongoza kwa kimabavu, alikuwa anapitisha miswada ya kibovu kama vile aliweza kufunga mitandao ya kijamii. Vijana hao waliweza kuandamana mpaka wakampata huyo prime minister Bwana Oli, kisha wakamtwanga. Kutoka hapo vile vile vijana hawa wakaandamana mpaka kwenye palace ya taifa hilo ambayo ni kama ikulu ya taifa letu la Kenya, kisha wakaichoma moto. Hawakumalizia hapo, wakaenda mpaka nyumbani kwake prime minister mwenye aliweza kujiuzulu, mwenye ni kama president, kisha wakachoma nyumba yake. Lakini kwa bahati mbaya walipokuwa wanachoma nyumba walichoma mpaka mke wake kwa nyumba. Hicho sio kitendo kizuri, lakini walikuwa wamekasirishwa na matendo ya waziri huyo mkuu mwenye aliweza kujiondoa mamlakani, Bwana Oli.
KP ओलीको घर जलाउँदै गरेको तपाईँले एकदम ताजा दृश्य देखिरहनु भएको छ। दमक स्थित केपी ओलीको घरमा एकदमै नराम्रोसित आगजनी गरिएको छ।
Hawakumalizia hapo. Waziri yeyote mwenye alikuwa anaonekana ama waziri yeyote mwenye alikuwa anajulikana mahala ambapo anaishi wa taifa hilo la Nepal alikuwa anatwangwa. Mfano, niliweza kuona kanda fulani ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii, vijana hawa wa Nepal wakimcharaza waziri wa fedha wa taifa hilo la Nepal. Imagine sasa mambo hayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya kutokana na uongozi mbaya, kutokana na viongozi ambao wanajitakia makuu wao wenyewe. Unapata kwamba waziri kama vile wa pesa Bwana John Mbadi anatwangwa jinsi ambavyo umeweza kuona waziri wa fedha katika taifa hilo alikuwa anacharazwa. Waziri mkuu kama vile Bwana Musalia Mudavadi anatwangwa kisha anawekwa kwenye mto. Kisha unapata kwamba kama vile president anafikiwa na wananchi wanamtwanga twanga. Wanasiasa ndio huwa wanachochea mambo kama haya kutendeka. Mfano, kuna huu upuzi ambao serikali ilikuwa imeanza kuleta eti kwamba wanataka kuongeza presidential term limit. Unajua Gen Z waliweza kutuma honyo kali kuelekea kwa William Ruto na serikali yake. Akawaambia kwamba kama mnataka kutujaribu, nyinyi pitisha tu. Unajua kitu ambacho serikali ya Bwana Ruto imefanya? Bwana Samson Cherargei mwenye alikuwa ameleta huu mswada Aliweza kuwaambia wananchi wa Kenya kwamba mpende msipende, atapeleka kwenye referendum maneno haya ya term limit ili waweze kusogeza kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, ndiposa rais apate muda wa kufanya kazi. Kulingana na Bwana Samson Cherargei, anasema kwamba miaka 5 haitoshi kwa rais kuweza kufanya kazi, eti kwamba miaka 7 ndio inamtosha rais aweze kufanya maendeleo, atimize ahadi ambazo alikuwa amewapea wananchi kipindi cha kampeni. Wananchi wakaweza kumwambia, unajua nini, inaonekana kwamba hamuoni amani kipindi ambapo Gen Zs wametulia, lakini kama mnataka Gen Zs waweze kuingia kwenye barabara, nyinyi fanya nini? Ongeza presidential term limit, tutapatana na nyinyi kwa barabara.
The way the issue of term limit and all these others must go to referendum.
We don't want term limits.
Have a good morning.
We don't.
If you want us to come for you again, then pass the bill. That is a very, very amazing idea. 7 years is a good idea. We are already tired of this guy and you are adding additional 2 years. You greedy fucks. You greedy motherfucker.
So the question is, why is it that he finds it fit to have a presidential term limit extended to 7 years when he's in power? Then it means that the guy is more concerned about his personal interest as opposed to what is in the interest of the people. And therefore, I want to say that as the young people of this country, we are not going to allow people to convert this nation into a personal business. This is not an individual business. Leaders must come, offer leadership, and go away.
Cherargei, mimi I want to tell you free and fair, na si vitisho. Mimi nakwambia hiyo bili mnasema ya term limit saa iko second reading, my friend, before ifike third reading tutakuwa hapo parliament na tutaonana na nyinyi mundu kumundu. Nataka kuambia nyinyi, sisi kama hii miaka 5 ya Ruto imetuhangaisha sisi, saa hii hata tumekonda juu ya miaka 5, alafu nini mnataka kujiongezea ati muende 7 years. I want to tell you like this categorically. Kama kuna maandamano itaunganisha Wakenya mara hii kuliko financial bill, ni hiyo term limit. Nyinyi hamwezi kuwa mnajipenda hivyo. Sisi hatuna makazi pale, mfikirie vile nyinyi mtapanga kazi za Wakenya. Nyinyi mnafikiria vile mtaongeza term limit.
Instead of kuongeza term limit ikue 7 years, Kenya should actually reduce term limit ikue 2 years. Ndo mtu kama adeliver their job within those 2 years anatoka, and then huyo mwenye alikuwa wa pili aingie, hata hakuna haja ya election nyingine. And then those people, if they don't deliver, pia yeye anatolewa, like itakuwa imefika the next election. But now kama mtu anafanya job yake, aendelee kukaa. Ikifika 2 years na anafanya job yake, aendelee kukaa. Kama afanyi kazi, atoke, because we are so tired of people pretending they are working towards the end of their term ndo aelectiwe tena. And you know what people do? They elect them because they are so stupid. Alafu hao watu wanajifanyanga wako very competent wakiomba kura. Wakifika huko waanza kufikiria ni kama akili ina reverse, like inafikiria na backwards. I don't know who is controlling these people, but that is how they behave. I don't know what you think. Let me know in the comments. And if you support this, kindly share. Tuone hiyo story ya hiyo 2 years. It's going to work. In my mind, yes.
Sasa baada ya hao vijana wa Gen Z kutuma honyo kali kuelekea kwa serikali, wakiwaambia nyinyi kama mnataka tuweze kuingia barabarani, nyinyi kama mnataka tuweze kuandamana mpaka ikulu kuu ya Kenya, nyinyi kama mnataka ile taifa letu la Kenya liweze kuchomeka kama Nepal, ongeza miaka ya rais kuongoza kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Vitisho hivyo vya serikali vitisho hivyo vya vijana wa Gen Z vimeweza kufanya serikali kuogopa na wameacha mipango ambayo walikuwa nayo ya kuongeza miaka ya rais kuhudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Senate imeweza kusema kwamba wao hawana mswada ama hawana nia ya kuongeza miaka ya rais kuongoza kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Tunataka tuweze kuangazia hili kwa undani, lakini kabla ya hapo, wacha tuniweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele, manake ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Vile vile asante sana wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada wa kuweza kunisaidia niweze kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho kinakuwezesha una live stream ukiunganisha na kamera ya Canon 90D au kamera ambayo ni mzuri. Kenya mmoja kutoka Marekani aliweza kutunulia kamera ya Canon 90D. Sasa hatuna kifaa cha Yolo Box na kinauzwa 125,000. Nyinyi kama wazazi wangu, ndugu zangu, baba zangu, dada zangu, nikaweza kuwalilia kile kidogo ambacho mko nacho. Hicho kinaweza kikanisaidia ili niweze kununua Yolo Box. Na sasa hivi tumeweza kukusanya 53,000. Bado tunaendelea polepole ndiposa tuweze kuona iwapo tutafikia tuweze kununua hiyo Yolo Box. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kipindi ambapo mnazidi kuchangamka kile kidogo ambacho uko nacho. Mimi tu nimeweza kuomba msaada ili angalau niweze kujisimamia. Hicho kifaa cha Yolo Box ni kifaa muhimu sana kwa live streams. Kwa hivyo nimeweza kuomba muweze kunisaidia kile kidogo ambacho uko nacho, 100, 200, 500 au 50 kwenda mbele. Karibu tusonge mbele. Unajua serikali ya Mheshimiwa Ruto baada ya kuweza kuona kile ambacho kinatendeka upande wa Nepal, jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanachoma parliament, wanachoma ikulu, viongozi wanatwangwa hapa na pale, wanachoma Supreme kutokana na uongozi mbaya wa Nepal, serikali imeweza kuamua kutupilia nje mswada wa kuongeza miaka ambayo rais anapaswa kuhudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Bunge la Seneti limesema kwamba wao hawana nia ya kuongeza miaka ya uongozi. Lakini kumbuka kwamba seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei alikuwa ameleta huo mswada, lakini seneti imesema kwamba hawana ajenda hiyo, hawataki kuongeza miaka, ishara kwamba number 1, wamepokea vitisho vya vijana wa Gen Z kwamba mkiongeza huo mswada tupatane na nyinyi kwa barabara. Mkiongeza ama mkipitisha huo mswada muongeze miaka ya rais kuhudumu mpaka miaka 7, tutapatana na nyinyi State House. Wameogopa. Exactly, wameogopa. Number 1, hawataki vijana wa Gen Z waweze kuchoma parliament, wachome State House, viongozi watoroke pamoja na mambo mengine. So, hii serikali kama inataka kumaliza tu miaka yao miaka 5 kwa amani, wacha tu wapitishe ile miswada ambayo itawasaidia wananchi, na bali sio kupitisha ile miswada ambayo inaonekana kwamba ni ya kuweza kuwanufaisha wao wenyewe. Mnaweza mkasema nini baada ya vijana wa Gen Z kutuma vitisho vikali kuelekea kwa serikali kwamba mkiongeza miaka ya rais kuhudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7, tupatane na nyinyi kwa barabara, tupatane na nyinyi State House, Kenya hakutakalika. Na serikali imeweza kuogopa, imecancel kuongeza miaka. Mnaweza mkaambia nini Gen Z? Kulingana na mimi nasema Gen Z nyinyi ni wangwana, zidi kufinya kabisa. Bila nyinyi hii serikali unajua ni ya kiudikteta. Wanaweza wakatuongoza jinsi ambavyo wanataka. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.